Aha.
Mimi siku ya Jumatatu wiki iliyopita nilipata simu kutoka kwa mume wa mtoto wangu ambao wanaishi Tuliani Morogoro. Huyo mtoto wangu ana mume wake na familia yake, ambaye alikuwa anaumwa kuanzia Januari mwaka huu. Alikuwa na matatizo ya maji kwenye mapafu kujaa, ndiyo, na matatizo ya moyo.
Mtoto wako.
Ameshatibiwa mara kadhaa ile hospitali ya Mission Tuliani, St. Francis.
Endelea tu.
Baada ya kupigiwa simu nikaambiwa mtoto wako ameanguka na sasa hivi yuko ICU. Mimi siku ya Jumanne nikawa nimeanza safari ya kuja huko. Nilipokuwa katika basi nilikuwa namuomba Mungu, nasema Mungu nisaidie mtoto wangu asife. Na namlani shetani, namwambia shetani mtoto wangu hatokufa bali ataishi.
Nini kimetokea?
Baada ya kufika Tuliani nikafikia hospitali. Nimefika hospitali namkuta mtoto wangu ameondolewa ICU, yuko wodini. Nilipofika tu pale, kwa kuwa nilikuwa nimekuja na mafuta na maji ya upako, nimetoka nayo Mtwara kwa sababu hii huwa najiungamanisha sana. Nikaanza kumpaka, nikampaka kuanzia utosini huku nasema hutokufa bali utaishi, mpaka miguuni, mpaka kifuani, na mwenyewe akawa anaitikia. Tukaendelea hivyo pale wodini alikaa kwa siku 3
Ndio.
bila mafanikio ya kupona. Kwa hiyo daktari akampa rufaa ya kuja Muhimbili, tukaandikiwa barua.
Aha. Ndio. Tuambie kilichotokea.
Kilichotokea baada ya kutoka kule kuja Muhimbili juzi Jumatatu, akapimwa, amekuja anatembea, anapelekwa na wheelchair kwa daktari, amepimwa akaonekana maji kwenye mapafu hamna, ila moyo ndio umetanuka sana.
Hamna tena.
Wakatupa rufaa ya kwenda Jakaya Kikwete kwa madaktari wa moyo. Wakasema kesho Jumanne, hii Jumanne ya juzi, twendeni muende Jakaya Kikwete. Tukarudi kule tulikofikia kwa ndugu yake. Tulipofika kule tulikofikia tukafungua Arise and Shine. Bahati nzuri mwenye nyumba anaabudu hapa.
Ndio.
Tukafungua Arise and Shine. Kukawa na kipindi mtume ulisema kuna ofa ya keki.
Ya keki ndio.
Ndio. Na kulikuwa na dada mmoja anamshuhudia ndugu yake kwamba amepona moyo. Alikuja anaumwa moyo kutoka mkoani.
Ndio.
Nikasema Mungu, na mimi nataka nikasimama madhabahuni nimshuhudie mwanangu apone moyo. Baadaye ukasema nyanyua keki. Tukanyanyua na mtoto wangu akanyanyua andazi, tulichukua andazi tukagawana. Tukanyanyua, ukaomba, ukasema tujiombee, nasi tukajiombea. Asubuhi tumeenda, tumerudi kule Jakaya Kikwete, wakatuandikia kipimo tena, tukaenda kupima. Tumerudisha majibu kwa daktari. Daktari anashangaa, anasema mbona mgonjwa wako hana tatizo lolote?
Kwenye moyo.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Najiuliza jana amepimwa pale emergency kaonekana ana tatizo la moyo, akasema sasa mimi ndio daktari wa moyo. Hana tatizo lolote, nendeni nyumbani.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana na huyo mtoto wangu mwenyewe yuko pale. Mpaka na mama mwenye nyumba ambaye ametupokea kwenye hiyo TV yake ya Arise and Shine yuko hapa, na dada yake aliyokuwa anamuuguza odini wako hapo.
Wako wapi? Wako wapi?
Mama Priska Vedasto njoo, Koku njoo, Mamage njoo.
Waambie waje. Na huyo alikuwa anaumwa yuko hapo.
Huyo anakuja.
Huyo aliye mbele.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mbele. Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda. Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Huyu ndiye alikuwa anaumwa.
Huyu hapa alikuwa hawezi hata kutembea, kuhema na hema
Alikuwa hawezi. Sasa hivi
Sasa hivi yani yuko fiti kabisa.
Naweza, nimepona kila kitu.
ulipokula keki tu, pigia Yesu makofi. Moyo uko umepona. Mapafu hayana maji tena. Nani mtenda miujiza? Utukufu kwa nani?
Kwa Yesu.
Utaenda huko kwenu ukawashuhudia aliyokutendea Mungu.
Amina.
Amen. Mama umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Utukufu kwa Mungu.